Mfalme wa utukufu, Jehova Adonai, ninaalika utukufu wako na uwepo wako katikati yetu leo. Weka lile neno utakalo niliseme masikioni kwa watoto wako, ili litufae, ili litujenge, ili lituinue. Karibu Roho Mtakatifu wa mafunuo na maarifa na hekima yote ya Mungu. Inaenda kinyume na roho ya usingizi utokao kuzimu, ili kutufanya tusilielewe lile neno na sisi tukalifahamu na kutuponya. Nakataa kila aina ya giza na kila aina ya kazi za giza katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Roho Mtakatifu tufunike na kutuatamia. Sema na nafsi yangu, sema na ufahamu wangu. Maarifa ni ya kwako, na yale tunayotamani kuyasema mengine tulikuwa tunayakumbuka tukayasahau, ukayalete. Niondolee kitanga na kigugumizi, nipe maneno yako yakitiririka kama maji, na watoto wako wakaelewe nayo, kwa utukufu wa jina lako Adonai. Peke yako Bwana uliye juu ya juu, uliyetukuka, kwako kuna tumaini. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, useme nasi, utufundishe. Sema na kaka huyu, sema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na binti huyu na mtoto huyu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ah, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze na kisa hiki. Kaka mmoja ambaye hiki kisa ni cha kweli na Mungu amenipa nikizungumzie hiki kisa ili tujifunze sote. Kaka mmoja ambaye yuko kwenye mchakato wa kuoa amepeleka mahari kwa mchumba, na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yako Tofauti tofauti, si ndio? Lakini kuna kabila moja, mimi sijui wewe kama unalijua au halijui, mimi nitalitaja kwa hiyo sifa, alafu wewe mwenyewe utajaza mwenyewe ni kabila gani. Kabila moja wabishi sana, alafu wajuaji sana, kila kitu wanajua. Kwa hiyo akapata mchumba kwenye kabila kama hilo, na alipopata mchumba kwenye kabila kama hilo akapeleka barua, na alipopeleka barua wakajua dili limekuja, wakasema sasa mahari yetu tunataka binti yetu utupe shilingi milioni 2. Huku na kule kukurukakara, imekwenda imeshuka milioni 1.5. Mwisho kabisa mpaka mtumishi aliyewasindikiza akawaambia, jamani, ni heshima binti akikuletea kijana mzazi akakwambia anataka kuolewa. Sasa unapoweka vigezo vinavyowafanya washindwe kufikia malengo yao, maana yake utawavunja moyo. Mama akasema sio mimi, baba yake Serina ndiye anakataa. Kwa hiyo ngoja tuwasiliane naye, halafu kama akikubali. Kwa hiyo akawasiliana na baba. Mwisho wa siku baba hakai na mama, akafikia 1,300,000. Kwa hiyo kijana akalipa shilingi 500,000, anatakiwa kumalizia 800,000 ndio aoe. Nikamuuliza yule mtu aliyekuwa ananiambia habari za huyo kijana, akaniambia wamesema hakuna ndoa kama mahari haijamaliziwa yote. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamuuliza yule mtu aliyekuwa ananiambia hizo habari, kwani watumishi walishindwa kufika pale na kuwaambia hawa wazazi wawaruhusu watoto na kuwaelezea jinsi ambavyo ilivyo afya, kama utampata mkwe anayewaelewa wazazi, maana yake ni zaidi ya kile ambacho unakidai kwake ndicho utakachokula, maana atakuwa mwanao. Kwa hiyo akasema sijui, labda atafute tena kiasi kingine kidogo kama 300,000 hivi, akishaenda ndio aulize. Nikawauliza, kwani wazazi wake wanakaa wapi? Mmoja akasema mmoja anakaa hapa wanakokaa binti na kijana jirani, lakini mwingine yuko mbali. Nikamuuliza kulikoni, huyu mama hakai na mume wake? Akasema wameachana. Na mimi nikauliza kama wameachana, hata huyu kijana hii ndoa haitakuwa, kwa sababu huyu mwanamke atakuwa kama mama yake. Hawawezi kuwa na ndoa kwa sababu mama mwenyewe hana ndoa, na chura huzaa chura, mbuzi huzaa mbuzi. Sasa yule mtu akaniambia, yule mtumishi akaniambia, baba, inawezekana ikawa ni kweli maneno yako, lakini pia hata kijana huyo sio mke wake wa kwanza. Nikamuuliza kulikoni, akasema mke mwingine aliondoka, na tena baada ya kuondoka aliondoka akiwa mjamzito, na huko alikoenda akazaa. Na nikawaambia kama ninyi kama watumishi na kama kanisa, kwa nini msimshauri huyu kijana kumrudia mke wake wa kwanza? Maana Biblia inasema mimi Mungu nachukia kuachana, na anazungumzia juu ya mke wa ujana.
Nini msiwashauri kwanza hawa wakarudi? Akamrudilia mke wake, kwa sababu kama alikuwa hamjui Mungu hapo mwanzo, ndiyo maana sababu hiyo mke akaondoka. Akasema hivi, hata huyo kijana baba yake na mama yake wameachana, na tena kibaya zaidi, watoto ndio waliosaidia kuachanisha ndoa za baba na mama. Waliingilia mapenzi ya baba na mama, wakamnyang'anya baba yao mke. Kwa hiyo huyo kijana anayetaka kuoa anakaa na mama yake. Na sababu za mke wa kwanza wa huyo kijana kuondoka, dada mtu ndiye aliyekuwa anapanga bajeti ya nyumba ya familia. Kwa hiyo mwanamke akasema, inawezekana vipi mimi niolewe alafu wifi yangu ndo anaingilia mipango ya familia yangu? Kwa sababu hiyo alipoona muafaka haupo akaondoka. Ilikuwaje mwanaume au watoto wakaachanisha ndo? Anasema kwanza huyo anayetaka kuoa ndiye aliinjinia, kwa sababu ndiye mkubwa wa kiume, na walipoona pengine mama yao wametofautiana na baba yao na pengine kulikuwa na ugomvi wa kupigana, akasema usimtese mama yetu. Wakamchukua mama, na mama saa nyingine ana huzuni kwa sababu anawaambia watoto, pamoja na kwamba tulikuwa tunagombana na baba yenu, lakini ni mume wangu, nirudisheni. Watoto wanamwambia mama, haiwezekani, baba atakuua, kwa hiyo yeye kaa na sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipokuwa akinisimulia kisa hicho, nikasema kumbe kanisani, mahali tunapokusanyika penye ibada, ni karakana, ni gereji ya kutengeneza walioharibika, ni mahali pa kufanya matengenezo, ni mahali pa kutengeneza mbegu ya Mungu itakayotawala dunia, ni mahali pa kujikarabatishilia, kama sio Kiingereza sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe si mahali pa kurukaruka na kuimba pambio peke yake, ni mahali pa kujikarabatishia. Haleluya, haleluya. Jambo jingine, tusimame. Tusimame. Nikikuona unasinzia nitakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ana uhakika hata sinzia akae. Yaani unaweza kunisikiliza bila kusinzia. Nikikuona umesinzia kidogo utasimama. Tayari kwanza wewe ndio usimame. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani uje hapa urudi kama ulivyoingia, halijaingia neno lolote. Maana hapa ni sehemu ya kukarabatilika. Jambo jingine, wakati Musa, wakati Haruni, sorry, hawa wote walishakufa, amebakia Joshua. Wakati Joshua amekaa na Israeli na taifa la Israeli ng'ambo ya mto kabla ya kuingia katika nchi ya Kanaani, alisema nao akasema hivi, leo hii mmekuwa watu wake Mungu, leo hii mmefanyika taifa lake Mungu, Leo hii mmenunulika na ninyi si mali yenu wenyewe tena. Masharti ya hii nchi mnayoingia ndiyo hii. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunazungumza hapa habari, namshukuru Mungu wa hii madhabahu. Namshukuru Mungu wa hii madhabahu. Mungu wa hii madhabahu ana nguvu. Nataka niseme neno hili kabla sijaingia kwenye kusoma maandiko. Ikiwa umekubali kuwa mwana wa hii madhabahu, alafu ukaenda kinyume na maagizo na sheria na taratibu za hii madhabahu, sahau kubarikiwa na hii madhabahu. Au nizungumze kwa lugha nyingine, wewe ambaye unasema ni mali yake Kristo, umezaliwa mara ya pili, ni mali ya Yesu, ukienda kama mataifa waenendavyo, sahau kubarikiwa kimungu. Baraka za Mungu ni alfu mara alfu mara maalfu, hazihesabiki. Lakini kwa sababu wewe umedai, umesema umeokoka, baraka zako zitakuja kwa njia ya hilo neno uliloliamini. Kama hauwezi, ni afadhali uache kabisa kuokoka, uende huko kwa hiyo miungu mingine, uitumikie hiyo miungu mingine na bidii, ili usije ukapapasa papasa humu alafu ukapigwa ngeo ukamwaibisha Yesu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukapapasa. Hebu ngoja nizungumze kwa Kiswahili hiki, ndio maana nikasema hakuna haja ya kurukaruka sana. Tunatakiwa tuende kwenye fact. Maisha yetu ya ulimwengu wa sasa au maisha yetu ya kawaida yatategemea uhusiano wetu na Mungu tuliyemkimbilia. Na Mungu tuliyemkimbilia ni mwamuzi wa haki na hapindi, hachelewi wala hawahi. Kwa kama unataka kubarikiwa kwa kanuni za kimbingu au kwa kanuni za kimungu, elewa masharti ya huu ufalme wa kimungu uliopo. Ukienda kinyume chake, matokeo yake yatakuwa tofauti na unavyotaka. Wewe huwezi kubarikiwa sawasawa na mtu mwingine ambaye hajaokoka. Na kwa sababu umesema umeokoka, kabla ya kufikia kwenye kurithishwa haya ya Mungu, shetani atakujaribu kwanza, au nisiseme shetani, Mungu atakujaribu kwanza ili aone kama unastahili kupokea ufunguo wa hii gari unayoitaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kubarikiwa ni lazima, lakini kivipi? Ninyi vijana wangu, niongee na ninyi vijana wangu ambao sasa namshukuru Mungu nina mabodyguard wa kutosha. Maeneo yale mnakofanyia biashara pale stendi, changamoto ni kubwa. Kama una Mungu wa kubipu, hauna maombi ya binafsi, hauna mkakati wa binafsi ya kuwa umeokoka binafsi, una wokovu wa baba na mama, una wokovu wa kanisa la New Eden. Nataka nikwambie hivi, utawaona wale wenzio kama wanakushinda kiuchumi, ili hali wewe unasema umeokoka. Na mwisho wa siku utashindwa kumwamini Mungu unayemtumikia, utaungamana na wao.